Hello, Daddy. Amna Daddy. Ndo narudi leo.
Kuna chochote utakachohitaji, Sharon?
Hapana. Sihitaji chochote kwa sasa hivi. Nahitaji kupumzika. Na nyie pia mnaweza mkaenda kupumzika. Sawa. Ina maana Nashon, utakuwa hivi mpaka lini? Unajua kabisa kwamba mimi narudi na simu nimekupigia, lakini bado unachelewa. Kwani unakuwa hivi?
Wewe ulitakaje? Wewe kama kuja au kurudi, si umerudi kwako? Au unataka mimi nikupigie king'ora wewe kama anavyopiga babako kila siku?
Unaona maneno yako yalivyo ya kejeli? Na kati ni ukweli mtupu nakwambia. Tutakuwa hivi mpaka lini? Tunajenga au tunabomoa? Kwani ubadiliki wewe?
Naona sawa tu. Kwangu mimi naona sawa tu. Au unataka mimi nifanye kitu gani ambacho wewe utaona mimi ni mume sahihi?
Lakini Nashon,
Idiot. Umerudi sasa unaweza kupiga kelele humu ndani, sio? Unajua wiki nzima ambayo wewe haupo nimeishi kwa amani sana. Hata sifahamu kwa sababu gani wewe umerudi humu ndani. Au kwa sababu wewe ni mtoto wa rais unataka tukupigie saluti, sio?
Na aliyekuambia anahitaji kupigiwa saluti ni nani? Mimi ni mwanamke na nadai haki yangu.
Oh. Unadai haki yako. Basi endelea kudai. Lakini nataka niwafundishe watu wote in this world wakae wakijua kuwa si kwa sababu mtoto wa rais ndio anatakiwa kunyenyekewa.
Unajua paka leo mimi sioni sababu ya wewe kunioa. Na sijui ni kwa nini ulimuoa mtu ambaye unipendi. Siku zote upo hivyo hivyo na ubadiliki. Na kama una mapenzi na mimi, kwa nini umenioa?
Wife, ulimsikia nani wewe? Mapenzi na ndoa ni kitu kimoja. Ndoa ni kitu mbali na mapenzi ni kitu mbali. Unaweza ukaozeshwa kwa lazima na unaweza ukaoa kwa mipango fulani.
William, kuna kitu nataka nikuombe. Unajua kwa sasa sisi wote hatuna kazi.
Na mimi ninakupenda sana.
Ni kweli Alice, lakini mimi sidhani kama ni jambo la busara sana kufikiria kitu kama hicho, wakati unajua fika mimi sina mapenzi yote na wewe.
Sasa kama unipendi mimi, naweza nikafahamu hata ni mtu gani yupo katika moyo wako.
Yaani kiukweli katika maisha yangu yote sijawahi kuwa na hisia ya mwanamke yote katika maisha yangu. Lakini kwa sasa naona kabisa moyo wangu upo kwa Sharon. Sababu hakuna siku ambayo nakaa hivi nikilala bila kumfikiria Sharon.
William, utampendaje mke wa mtu? Na ukafunga kabisa moyo wako mwanamke ambaye anakujali na yupo tayari kwa chochote kile.
Alice, nani mke mtu?
Sharon ni mke wa mtu, tena ni mke wa mfanyabiashara maarufu sana Dar es Salaam, anaitwa Nashon Mwambo. Huna haja ya kufunga moyo wako huko. Katika miaka kadhaa ya kuhangaika na vibarua, niliweza kupata akiba ya kutosha. Na mikopo ya wanawake pia ilinisaidia. Sasa hivi nina nyumba na gari. Na akiba pia imebakia. Na katika akiba iliyobakia, unaonaje tukifungua biashara ya pamoja? William, nimefurahi sana kwa kuchagua kuwa na mimi. Lakini kwa nini unasita sisi kuana mara moja?
Alice, mimi nachokiona kwa sasa hivi kwanza tujipange kuhusu maisha yetu. Kuwa na nyumba nzuri kama hii yani si kigezo cha kukimbilia swala zima la ndoa. Mimi nadhani kwamba tujipange kwanza.
Kwa sasa hali si mbaya kama hapo awali. Kwa nini tusilifanye jambo hili kama mojawapo ya ajenda katika maisha yetu?
Alice, pamoja na mabadiliko haya ambayo tunayo kwa sasa hivi, lakini mimi sioni haja kulikimbilia jambo hili. Sisi tuko pamoja, wasiwasi wako uko wapi? Mimi nachokiona kabisa nakwambia Alice kwamba tupange kwanza maisha yetu alafu mengine yatafuata.
Sina maana kwamba tukilianza jambo hili mambo mengine ya maisha yatopanga. La.
Alice, naomba unisikilize kwa umakini sana. Tusilikimbilie jambo hili. Tujipange kwanza. Mimi nachokiona kama kuna uwezekano tufungue biashara kwanza.
Yes. Nini?
Huna kitu.
Sharon, hii ni barua yako kutoka kwa William Arusha.
William, imefikaje hapa?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi ndiye nilimwelekeza William na ndio maana ikafika hapa.
Ukiwa na mipango gani hasa?
Mimi nadhani ni vyema ungeisoma kwanza ukajua ni nini kilichopo ndani, alafu utajua kwa nini nilifanya hivi.
Okay. Nitaisoma nikipata muda, lakini kwa sasa hivi na mambo mengi sana ya kufikiria.
Sawa.
Hey. Huyu hapa. Simu yako.
Nani?
Dadi anahitaji kuongea na wewe.
Ndio mzee. Okay. Sawa, nitakuja mchana. Asante.
Sasa hivi kiukweli hali sinaanza kuona kabisa mwanga wa maisha. Na nachotaka kukifanya kwamba yani kampuni hii nataka kuifanya iwe kampuni bora kuliko kampuni zote pa jijini.
Naamini hivyo. Hapa kampuni ikishaanza kufanya kazi sawa sawa, kitachobaki mbele yetu ni kuoana tu. Hani?
Hmm?
Mbona upo kimya ghafla? Hutaki tuone?
Nilikuwa nafikiria jinsi siku hiyo itavyokuwa, sijui itakuwaje. Sijui.
Habari za jioni wife.
Salama, habari za huko?
Nzuri. Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu hivi, maana nina njaa huwezi amini.
Karibu tule pamoja.
Asante. Unajua nilikuwa nakaa kizito sana na baba yako. Alafu kama unavyomjua baba yako na maneno mengi sana. Hapa nilipo kama nitoka lumande.
Lakini ungeoga kwanza, maana baadaye unaweza ukajisikia uvivu usioge.
Kweli upo sahihi, lakini niache nile kwanza alafu nitakoga.
Vipi, umezungumza nini na baba?
Mimi nimezungumza na baba yako. Mazungumzo yangu mimi na wewe yanakuhusu nini?
Lakini mimi si ndo nimempigia simu kumwelezea matatizo ya humu ndani. Nachotaka mimi ni amani.
Unajua kuna wakati mwingine neno moja linaweza likaribu siku nzima ya mtu. Hivi kwa nini unapenda kung'ang'ania neno hilo? Alafu ujue tabia uliyoifanya mimi sijapenda. Mambo yetu ya ndani kwenda kumwambia baba yako, hata kama ni rahisi. Unataka wakati mwingine aache kuongoza watu aongoze mapenzi yangu mimi na wewe?
Ina maana tusipoliongelea na kulitatua hilo, kutakuwa na amani humu ndani? Yaani nikae kimya tu, hamna amani, nisiongee?
Wife, nakwambia hivi, sipendi kusikia maneno hayo tena. Kama unataka nile kwa amani, ni bora unyamaze kimya.
Lakini mimi sina nia mbaya. Mimi ninachohitaji ni amani tu. Sina nia mbaya na wewe mume wangu, nahitaji amani.
Enough.
Hello, Daddy. Amna Daddy. Ndo narudi leo.
Waifu, naomba nikuulize swali moja. Hivi wewe nani alikupa wazo la kwenda huko Arusha? Unajua tangu umerudi imekuwa kitu kidogo sana, hata zaidi ya theluthi ni kwa baba yako. Atupumue.
Mimi ninachojaribu ni kurejesha furaha katika familia hii. Kwani kosa langu ni lipi hapo?
Hata nami pia nahitaji unielewe zaidi kuliko kunishindikiza. Kwa maana kama hujanielewa zaidi mimi, utakuwa unijengi kama kunibomoa tu.
Na ninachohitaji pia ni masikilizano tu. Na ndio maana najaribu kufanya kila kitu, na hata hiyo safari ni kwa ajili tu ya kupunguza mawazo katika kichwa changu.
Ni hivi, hata mimi nadhani njia bora ya wewe ni kuniacha mimi mpaka pale shughuli zangu zitakapofanyaje, zitakapopungua. Kwa sababu kama hujafanya hivyo mimi utanisaidia kabisa kabisa tena.
Usiwe na wasiwasi. Usijali kabisa mume wangu, sitokubugudhi kabisa.
Tatizo lako huwa ufikiri kama huwa nakaa na kufikiria wewe. Hivi unafikiri kama huwa napoteza muda mwingi sana kukufikiria wewe? Unalijua hili?
Mume wangu, kizuri ni kwamba nimeshakuelewa na nimeshajua unataka nini. Na pia mimi sitaki kukuudhi na kuhitaji mume wangu, nahitaji kuendelea kuishi na wewe. Na kitu ambacho nitakifanya nitaendelea kukusikiliza.
Hilo mimi ndo napenda kulisikia. Matatizo ya kwetu wenyewe yaishie kwetu wenyewe na sipende kusikia kwa mtu mwingine yoyote.
Nina furaha sana leo mume wangu. Yaani natamani kila siku ingekuwa hivi. Unajua maisha ya kifamilia ndio tunatakiwa tuishi hivyo. Yeah.
Hata nami nafurahi pia. Lakini jukumu langu kama mume kumfikisha mke nyumbani nimemaliza. Natoka saa hizi, kuna kazi nakwenda kufanya.
Mume wangu, najua kama una kazi. Natamani leo ungekuwa ni usiku wetu. Kwa nini hutaki kunipa nafasi mume wangu? I miss you. Mume wangu, unajua ni karibu ni miezi 6 sasa. Hujawahi hata kuugusa mwili wangu. Usinifanyie hivyo.
Nilichokiongea umekielewa sawa sawa? Nakwambia kuna kazi na kwenda kufanya.
Najua unaenda kazini, ndio maana nimekuambia mimi naelewa hilo. Lakini nionee huruma mume wangu. Naomba unipe nafasi leo. Niambie hata chochote kile nitafanya kwa ajili yako. Nitafanya chochote ili mradi tu ubaki na mimi leo.
Una uhakika chochote nilichokwambia utafanya?
Ndio, na uhakika.
Basi kama hivyo ndivyo, ni mawili kati ya haya. Mimi ninakwenda kwenye kazi na wewe pia uende ukalale.
Nashon. Na najua tu utakuwa unamfuata mwanamke. Na sijui ni mwanamke gani anaharibu uhusiano wangu mimi na wewe. Lakini mume wangu, kumbuka kwamba ni siku chache zijazo tunatimiza miaka 5 katika ndoa yetu. Na ni mwaka mzima tunakuwa kama hatujuani, tunaishi kama hatujuani. Kwa nini unanifanya hivyo? Why? Unanionea sana. Serious. Unanionea.
Penzi Sharon, nakuita hivi kwa sababu ungependa sana kusikia nikikuita hivi. Ila tangu tumejuana mpaka leo hii sijawahi kupata fursa kutamka neno hili. Nakumbuka sana maneno yako uliyoniambia siku ile tulipokuwa viavia. Ukayarudia nilipokupeleka mziki kuwa binadamu daima furaha imo ndani yako, kwa mtu kujitambua na kuishi kwa mujibu wa ndoto zako. Lakini kwako wewe ikawa tofauti. Tangu ulipozaliwa umekuwa unaelekezwa kila kitu cha kufanya, muda wa kuamka, muda wa kulala na namna ya kula ili uonekane mstaarabu. Na yeyote aliyefanya kinyume na ulioelekezwa ndio ustaarabu. Nani aina ya rafiki natakiwa kuwa naye na nani nisiwe naye? Ilitakiwa umuone asiye mstaarabu. Lakini yote hayo ulikuja gundua kuwa ni mawazo ya watu wengine. Maisha yako yote ulikuwa unaishi maisha ya watu wengine. Mpaka tunakutana ulikuwa hujapata fursa ya kujua unachokitaka hasa. Hivyo kaishi maisha yako zaidi ya kipi sahihi na kipi sio sahihi. Napenda uelewe, hali hiyo haikuwa kwako tu. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Kwa upande mmoja, nimekuwa na kuelewa na mjomba wangu ambaye alikuwa ameishika dini mno. Nimekuwa nikiishi katika misingi yote kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo dini nakataza, nimekuwa niliogopa kama ukoma, hususan zinaa. Unaweza kunizania kuwa nilipokuwa nakataa kufanya mapenzi na wewe nilikuwa nalinga au sikutaki. La hasha, bali ilikuwa ni ngumu sana kuingia katika tendo hilo. Ila nashukuru kuwa wewe ndiyo mwanamke wangu wa kwanza kufanya mapenzi na wewe. Ila nimegundua wewe ni mke wa mtu, siwezi kuwa na wewe, na mimi siwezi tena kuishi maisha ya useja.
Hongera sana, una ujauzito wa wiki 3 sasa.
Mungu wangu. Dokta, ni kweli nina ujauzito?
Ni kweli, tena unaendelea vizuri sana. Kwa nini unaonekana umepokea taarifa hizi tofauti?
Hapana, kawaida tu, lakini sikulitegemea ile.
Oh, pole sana. Kila kitu kinapokuwa kigeni mara ya kwanza kuwa kinakuja na changamoto zake. Kwani haukupanga kuzaa muda huu?
Nahitaji kuzaa dokta, lakini naona ujauzito huu utabadilisha kabisa ramani ya maisha yangu na sijui nikueleze nini dokta.
Pole sana. Kila kitu mwanzo kikija kinakuwaga na changamoto zake. Mimi nakusihi utulie na kufanya mambo yako kwa busara.
Alo baba. Samahani babangu kama nitakuwa nimekukwaza. Nataka kuachana na Nashon.
Sharon, kwa nini unafikia uamuzi wa ajabu kiasi hicho?
Daddy, naamini unanijua vizuri mimi mwanao. Sijawahi kukuelezea jambo langu lolote. Lakini ukiona mpaka nakwambia, ujue kwamba limenifika shingoni, Daddy.
Lakini mambo yako tayari nilikuwa nimeshaanza kuyafanyia kazi. Na mara kadhaa nimekuwa naongea na mumeo na maendeleo naona kama ni mazuri tu. Kuna nini kingine cha ajabu?
Daddy, mimi naona hatuwezi kuelewana kwenye simu. Naomba nije nikuelezee, utanielewa.
Ngoja niangalie nini cha kufanya.
Okay, Daddy, asante.
Sharon, umenishtua sana ulivyosema kwamba unataka kuachana na mume wako. Tatizo ni nini?
Baba, ndoa yangu imekuwa haina furaha tangu nilipoolewa mpaka leo hii. Nimejaribu baba kwa kila hali kuweka mambo sawa, lakini kila siku mambo yanakuwa mabaya. Afadhali ya jana. Na ndio maana nimeamua kukushirikisha wewe kwa sababu nilimeona kwamba tunapoelekea ni pabaya.
Nasho,
Naam mheshimiwa.
namsikia mwenzako anavyosema. Una lolote la kusema kuhusu haya?
Of course yalikuwa ni matatizo ya hapa na pale, lakini sikuhesabia kama ni ugomvi usiosuluhishwa. Ila kwa upande wangu kama mwanaume nimejitahidi sana kurekebisha ndoa yangu, isipokuwa Nashangaa mwenzangu mimi kavua kabisa pete ya ndoa. Mimi si kwamba mimi hajaniambia lolote na sifahamu chochote na kwa nini yeye kavua.
Baba, ni kweli mimi nimevua pete ya ndoa. Na kila anachoongea hapo sio cha kweli baba. Mimi siku nyingi nimevua pete ya ndoa lakini hakuwahi kuniuliza hata siku moja. Hiyo ni kwa sababu hanipendi. Baba, huyu hana mapenzi na mimi. Ni kwa ajili tu ya uwekezaji baba.
Uwekezaji? Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba baba alinioa tu ili aweze kupata fursa ya kuendeleza biashara zake. Kwani ilikuwa ikimsaidia ni sehemu yote akiomba tenda apingwe kwa sababu ni mke wa rais. Lakini ukweli ni kwamba mimi mwanao nilikuwa nataabika baba. Ninaishi na mume wangu kama watu tusiojuana.
Waifu, unachoongea si sahihi Sharo. Lakini nafsi yako inafahamu fika kwamba jinsi gani ninavyokupenda na kukujali pia. Sasa kama inafikia hatua unayazungumza yote hayo mbele ya mzee, kitu ambacho hakina ukweli wowote, sijui na maana gani.
Baba, huo ndio ukweli. Na hata polisi walipokuwa wakiwahoji wale watu walionishambulia kwa risasi, ilibainika kuwa ni wapinzani wake wa kibiashara baba. Walitaka waniue mimi ili yale majigambo yake ya kuwa yeye ni mke wa rais yafe. Lakini kwa kweli baba, mimi sina amani kabisa na ndoa yangu.
Ya, lakini pamoja na yote haya, unajua mimi kila siku nasema ndoa ni mkataba wa kudumu kwenye raha na kwenye shida. Pamoja na yote haya, inabidi lazima tukae tuyazungumze kujaribu kuyatatua. Unajua maisha yana vitu viwili, kuna maswahibu na kuna changamoto. Maswahibu haya ili kuyatatua kwa kweli unahitaji kudra za Mwenyezi Mungu, lakini changamoto unatakiwa uichukulie kama chachu ya kukuletea maendeleo.
Exactly.
Na vyote viwili ukivichukua ukaenda navyo vizuri, basi utashinda katika masuala yako. Mimi nikupe mfano mwanangu. Mimi ni rais wa nchi. Kuna watu wengi wananipenda, lakini kuna wengine wananichukia, wanafikia mpaka kunitukana mimi. Nikisema niwaache hawa wanaonitukana, mimi nitakuwa sio kiongozi mzuri. Wakati mwingine hawa wanaonitukana kupitia kwao wanaweza kanionyesha taswira ya mimi wa ukweli, sio mimi yule wa kofia yule. Kwa hiyo natakiwa niende nao wote hao. Sasa mwanangu, unafanya nini katika kujaribu kutatua hili tatizo?
Baba, siwezi, kwani tayari nina mimba ya mtu mwingine.
What?
Ehe, niambie ndugu yangu. Sasa hapa unanionaje?
Yaani sio swala la kuuliza. Yaani kaka, katika siku ambayo umependeza, basi leo umependeza. Mimi nadhani hata shemeji atakusahau.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi katika upande mzima wa mavazi nikikufuata tu wewe, wewe ukoseaje ndugu yangu?
Tuachane nayo. Lakini kaka, ujue urafiki wetu sasa umekuwa mpaka sasa tumekuwa kama ni ndugu. Sasa kule kwetu kule kuna kitu nasema cheruka kijeo chera na fire.
Hicho sio kipale hicho.
Kaka, ndio chenyewe.
Na kimoja moja kidogo.
Unakimanya manya. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Sasa mimi naona ni vyema tukaelekea kwenye ndoa sasa.
Muda umefika.
Ndio muda wenyewe huu.
Hata ndugu.
Hapa pangu bwana.
Haya.
Twende. Hey.
William. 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 Ha. Tumeshafika kwa mkuu wa wilaya, tunasubiriwa ni sisi tu hapa. Watoto washafika.
Tumeshafika.
Kitambo kaka, tumefika kwa mkuu wa wilaya hapa.
Ni kiukweli rafiki yangu mimi mpaka sasa hivi yani sijaelewi kwa nini niko hapa. Sijui kwa nini, sijaelewi sana.
Kaka, nikwambie kitu. Ni wakati wako sasa wa kuweza kuwa na mke. Eh? Mimi ninachokuomba kwa sasa, tushuke tuelekee maeneo husika.
Okay.
Ndoa ni mkataba wa hiari kati ya muoaji na muolewaji. Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndoa hii imetangazwa zaidi ya mwezi mmoja. Hakuna kipigo chochote kilichojitokeza. Hivyo basi, baada ya muda mfupi ujao, tutawaita watu hawa kwa ajili ya kuunganisha kuwa mwili mmoja. Kabla sijawaita rasmi kuwa mke na mume, na kuwapa fursa ya kuwavalisha pete, ningependa wote ambao tumehudhuria sherehe hii tuwe mashahidi.
Samahani kidogo mheshimiwa. Naweza kwenda nje kidogo tafadhali?
Unaweza kwenda, lakini usichelewe. Nina ndoa nyingi za kufungisha leo.
Okay, hamna shida. Asante. Sharon, na unataka kuniambia kwamba alichoniambia Paulo kina ukweli wowote kwamba una ujauzito wangu na umeachana mume wako ajili kuja kuwa na mimi?
Ni kweli William, na sikuwa na maana ya kuja hapa kukuharibia ndoa yako, lakini nimekuja tu kukuelezea kwamba ni siku chache nilizokuwa na wewe ni siku pekee nilizoona bora katika maisha yangu, na pia sikujuta kuwa na ujauzito wako. Nakutakia kila la heri.
Na unataka kuniambia kwamba Sharon, unachokizungumza ni zao toka katika moyo wako ama kwa sababu umeachana tu na mume wako?
William, nadhani unakumbuka kwamba nilikwambia nilikuwa nikiishi maisha fake sana, isipokuwa tu nimeishi maisha mazuri nilipokuwa na wewe, na nalokuambia linatoka moyoni mwangu William. Ninafurahi sana kubeba mwana ambaye baba ni kipenzi cha maisha yangu ambaye ni wewe William. Hilo tu linanitosha. Sijali. Mimi sitaki kuharibia ndoa yako. Mimi nimefikia hoteli ile ile nilokuwa nimefikia kipindi kile. Lakini pia nilikuwa najua kwamba mimi nakuja kuishi hapa, lakini siwezi tena. Nakutakia kila la heri katika maisha yako.
Sharon.
Sasa tunaweza kuendelea. Tunaanza na hatua ya kiapo. Tunaanza na Bwana William.
Samahani sana mheshimiwa. Unajua ndoa yenye mkataba wa kudumu haitaki kukatishwa leo wala kesho. Sasa si jambo la busara sana kufunga ndoa yenye mkataba wa kudumu na mwanamke usimpenda kwa dhati.
Una maana gani?
Maana yangu ni hii mheshimiwa. Huyu mwanamke anataka kumuoa huyo si chaguo langu.
William, unasemaje William? Yaani unasema maneno hayo leo?
Alice, yani ukweli ndio huo. Yaani mapenzi yangu mimi hapa kwa Sharon sio kwa wewe. Alafu Sharon ananipenda kwa dhati sana, si wewe. Nampenda, ananipenda na hana mapenzi bandia kama ulivyokuwa na wewe hapa.
William, you cannot do this to me. You cannot do this to me. Kwa mambo yote niliyokufanyia mpaka ikafikia stage najiuza mwili wangu kwa ajili yako. Kwa kweli Sharon ni mtoto wa rais.
Kwa hiyo nisingefanya yote haya nisingeweza kugundua ukweli. Kwa hiyo ningeishi na kondoo anayejivisha ngozi ya chui, si ndio? Nasemaje Sharon? Nakushukuru sana kwa kugundua upande wako wa pili. Waheshimiwa, samanini sana kwa usumbufu. Kwaherini. Yes, asanteni.
William.
Please.
William.
Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndoa hii imebatilishwa.
Sharon. Sharon, samahani sana Sharon. Naweza kusema kwamba nilikuwa mpumbavu sana kutokuelewa mambo. Sana tu. Na yani nilikuwa nakuchukulia tofauti sana toka sayari nyingine. Na kuna muda Sharon nilikuwa nahisi kabisa yani unataka kuzichezea hisia zangu kwa sababu wewe ni mtoto wa rais. Lakini niligundua kweli pale ulipokasirika na kuondoka. Na kuwa pia Sharon, yani kila siku ya Mungu nilikuwa naota kama mtoto mdogo hali yote kwa karibu na malaika ambaye hawezi kumpata tena. Na kila siku Sharon nilikuwa nakukumbuka yani na kuona maisha yangu yanakwenda hali jojo. Na kwa kweli mimi nikwambia ukweli tu Sharon, yani sikumuona mwanamke kwa sababu kwamba nilikuwa nampenda, hapana, kwa sababu ya kukusahau wewe Sharon. Sasa yani siku ya leo nilivyokuona niliona kama Mwenyezi Mungu kaifungua milango ya Mungu kukuleta wewe. Kwa kweli sikuweza kuusaliti moyo wangu Sharon. Nimekuja kujikabidhi mikononi mwako. Niwe baba kwa mwanangu, uwe mke mwema na rafiki kwangu. Please Sharon. Please Sharon. Please.